Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Kenya imekopa zaidi ya shilingi trilioni 7.12 kufikia mwaka huu. Haya ni kulingana na waziri wa fedha Ukur Yatani ambaye alikuwa akizungumza mbele ya kamati ya fedha bungeni. Kulingana na Yatani, ingawa Kenya inaendelea kukopa ili kuendeleza miradi muhimu ikiwemo miundo msingi, haitachelewa kulipa deni lake wala haina mipango ya kuomba uhairisho wa malipo kama marekebisho kwa masharti ya ulipaji wa deni.
We worked on a policy, on a debt policy, whose objective, mainly for the year 2020, the medium-term debt management strategy, as we indicated, was to mobilize resources through borrowing to finance the budget at minimum risk, also at minimum cost.
The data that I have, it only shows a difference of 1%. And stating this clearly is that in the year 2018, the year 2019, the debt level or the Republic of Kenya was up to 536.112, which was about 10%. And currently we as a government, the debt level is up to 644.37, which is only 11%. Would the Cabinet Secretary probably give Kenyans confidence that, number one, Kenya, we are already in having a headache and a problem because of a high debt level, which has particularly surpassed the 50% in the PFM Act prior to the amendments which were done recently in Parliament, and just allow us as a country to know that we have a crisis which is bigger than COVID-19.
We have to look at the implication of asking for postponement of debt or forgiveness of debt. We mutually sometimes we can agree, but we have not reached a point to say that we are finding strain in payment of this.
Na kamati ya bunge la Seneti inayofuatilia sakata ya ununuzi wa vifaa vya kupambana na korona katika mamlaka ya KEMSA imeelezwa jinsi mamlaka hiyo imekwama na bidhaa za gharama ya shilingi bilioni 3 baada ya tume ya EACC kuweka marufuku ya uuzaji wa vifaa hivyo. Aidha, Wizara ya Afya pia haijaidhinisha KEMSA kusambaza bidhaa hizo kwa kaunti.
Which you can sell now. Yes. Of course, they bought these items, as you are aware, at a higher price. But right now, those prices they cannot sell to anybody. So hopefully the MOH will come up with a good price, which the members of the organizations or counties and hospitals can buy.
Kama kamati tutapatana na Ministry ya Afya na EACC tuone vile ambazo wataweza kuharakisha uchunguzi wao ili hao watu waweze labda wakabidhiwe vitu zao waende wakauze, ama wakubaliane bei ije chini iwe sawa na ile bei yenye iko kwa soko saizi, ndio hizi bidhaa iweze kuuzwa.
Our men and women in the healthcare are being exposed to the virus, yet we have a lot of supplies here. I think the judiciary now and EACC should set aside 30 days. If you can be able to set aside 14 days to determine a presidential election, why can you set aside 30 days to be able to determine what can be done to those things?
Na ujio wa janga la korona umehujumu juhudi ambazo zimewekwa za kukabiliana na virusi vya ukimwi, huku idadi kubwa ya walioambukizwa virusi hivyo wakikosa kufika hospitalini kwa hofu ya maambukizi. Haya yanajiri wakati ulimwengu unaadhimisha siku ya ukimwi duniani.
Today we are also marking the World AIDS Day. I want to point out some key highlights for this day in our country. Number one, over 96% of people who know their HIV positive status are on life-saving treatment. More than 90% of those on treatment have controlled the HIV virus and therefore pose a very low risk of HIV transmission. This is further evidenced by the decrease of new HIV infections To less than 36,000 in 218, a stark reduction from 106,000 that we recorded in 2012. So we have made tremendous progress between that period of time. With these notable outcomes, Kenya is well on its way to achieving epidemic control. Secondly, today in Kenya, over 1.1 million people are benefiting from antiretroviral treatment, a remarkable achievement and a testimony to the strength and resilience of our HIV program. This progress is attributed to many factors, primarily among them an excellent partnership with bilateral and multilateral agencies, a multi-sectoral response with a strong health sector leadership and strong political commitment.
Wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi ambao wanapanga kumwondoa mamlakani Gavana Mike Mbuvi Sonko wamesema wataendelea na mswada huo siku ya Alhamisi licha ya mahakama ya wafanyikazi kuamuru kutoendelea na hatua hiyo. Wawakilishi wa kaunti wanapanga kumwondoa Sonko kwa misingi ya matumizi mabaya ya ofisi yake, kukiuka katiba na kutokuwa katika hali nzuri ya kiakili kuongoza kaunti ya Nairobi. Hapo jana, Jaji Nzioki Makau wa mahakama ya wafanyikazi aliamuru bunge la kaunti kutoendelea na mswada huo baada ya Sonko kuwasilisha kesi mahakamani kupitia kwa wakili wake Harrison Kinyanjui. Kinyanjui hata hivyo alitaka uamuzi huo kutolewa ikizingatiwa kwamba kesi ya mswada wa kumwondoa mamlakani Sonko iliyowasilishwa na mwakilishi wa wadi wa Makongeni mapema mwaka huu haikuwa imekamilika.
That we are going to proceed with the motion as it is, because it's the right of the elected leaders and special elect to table any motion before the County Assembly, and more primarily when it touches on the lives of the people of Nairobi. We are aware that some members purporting to have not signed the impeachment motion, in the parliamentary practices, it has never happened a motion brought before the Assembly understanding number one, that the Speaker is not satisfied that he has met the threshold. More importantly, standing order number 76, 67 stipulates what a motion of the governor's impeachment entails. As the move of the motion said, he collected 86 signatures, which we are clear, they are there, and the website is going up in the Assembly and will be accessed by everyone, the number of the signatures and who signed. We are saying that if you look at the petition 32 of the Supreme Court that gave a verdict on the issue of impeachment, where the speaker then of Wabora versus Mate, it's very clear. The Supreme Court pronounced itself and said that no anybody can inject another body in executing his constitutional mandate. Therefore, also urging the courts. We are all Nairobians. We all live in Nairobi. We know what Nairobi has been going through. Therefore, we respectively, we say we know our courts. Beyond reasonable doubt, by Thursday, they'll also make up their minds on what we want to see Nairobians happening. For that, we have a mandate under the Constitution. We are equal to a high court, and we must exhibit and exercise our mandate.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila ni kusema asante sana kwa kutazama taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Mimi ni Mary Atwoli, endelea kutazama runinga ya KTN News.